Je, wewe umeshawahi kupanda ndege? Okay, karibu sana nikukaribishe kwenye channel yako pendwa kabisa. Na leo tuko hapa kuangazia mastaa ambao wanasafiri sana nje ya nchi, na huyu ni Ommydimpoz. Nafikiri huyu bwana hahitaji sana mazungumzo mengi kumzungumzia kwa sababu nje kumekuwa kama ni kwake, ameshaenda sehemu nyingi sana zenye wazifa kwa mialiko, kwa kwenda tu yeye mwenyewe. Pia Nenga, jamani, Nenga sasa hivi amekuwa mtu kusafiri sana kibiashara kwa sababu ya duka lake la simu na accessories mbalimbali, lakini pia yeye kama mwanamuziki inabidi aweze kujifunza mambo mbalimbali kutoka kwenye nchi mbalimbali. Hivyo bwana, sasa hivi bwana Nenga anasafiri sana kiasi kwamba mpaka sometime anamwacha Nandy peke yake, yeye anasafiri peke yake. Obvious atakuwa na madili mengine ambayo anayafanya, pengine hawa mastaa wakiwa tayari wanaweza wakashare pamoja na sisi. Mtu mwingine ambaye anasafiri na pia anaishi kabisa huko huko nje ni Flaviana Matata. Huyu bwana amekuwa anakuja Bongo na kuondoka, ana makazi yake huko nje, lakini pia ni mtu ambaye tunamweka hapa kwa sababu anasafiri sana. Kitendo cha kurudi Bongo na kukaa labda wiki, wiki mbili then kusafiri tena sio haso ndogo, hivyo anastahili pongezi, na pia huko nje anatuwakilisha Tanzania vizuri sana. Tusiache kusahau, tusiache kukumbuka hilo swala. Mtu mwingine ni huyu hapa anaitwa Diva Millen. Kama umemsahau basi tu nikuletee hapa leo umkumbuke kwamba huyu ni dada ambaye anaishi nje, lakini pia anawakilisha Tanzania vyema sana, especially kwenye upande wa modeling. Na ana mtoto mmoja, na kuna kipindi alikuwa na kampeni yake ya mambo ya endometriosis kama sijakosea, na yeye pia ndo hivyo mtu ambaye anakuja Tanzania na kuondoka. Mtu mwingine ambaye anasafiri sana ni msanii Nandy. Nandy naye jamani anasafiri sana. Kama this time tu hapa tunavyoongea yupo zake China, anashughulikia biashara zake za shushi, mambo ya vipodozi na kampuni yake ya vipodozi na ambayo inafanya vizuri sana kwa hapa Bongo. Hivyo tumpe kongole zake nyingi kwa kuiwakilisha Tanzania vizuri na pia kutuletea hizo product nzuri za urembo huku Tanzania. Mtu mwingine ambaye anasafiri sana ni Kili Paul. Huyu ni Mmasai mwerevu kabisa, Mmasai msomi ambaye ameweza kujipata kupitia mambo yake ya Uhindi. Ameshakwenda Uhindini, ameshakwenda Dubai na huko kote anaenda kibiashara, anaenda kufanya matangazo kwenye makampuni tofauti tofauti. Kama hiyo ni picha yake moja ambayo hapo alikuwa anafanya tangazo na kampuni moja huko Dubai ya mambo ya electronics. Huyo ndio Kili Paul, mtu ambaye amejipata kabisa. Huyu ni self-made boss. Ameweza kutumia teknolojia kuweza kupaa zaidi na zaidi. Mtu mwingine ambaye sasa hivi yeye ni star, anaishi Marekani, Bongo kwanza hapa amepasahau kwa muda. Huyu ni Young Dee, Young Dizzy. Huyu bwana sasa hivi yuko Marekani kwa muda mrefu sana, yapata hata miezi miwili au mitatu hajarudi hapa Bongo. Lakini pia ukiangalia kwenye Instagram yake utaona ni mtu ambaye hakwenda Marekani na kurudi, utaona tu kwamba ni mtu ambaye ni msafiri sana. Mtu mwingine ambaye anasafiri ni Hamisa Mobetto. Huwezi ukamtoa kati ya mastaa ambao wanakuwa wanarudi Tanzania na kwenda nje kwa ajili ya mitikasi mbalimbali. Kaenda huyu kufanya mambo ya modeling, kaenda kufanya mambo ya fashion, kaenda kushughulikia deal zake huko Marekani. Hapo juzi tu kaipeleka familia yake Dubai. Kwa hiyo ni mtu ambaye anasafiri sana sana sana. Hata kusafiri Zanzibar jana pia ni safari, au sio? Haya, tunaendelea. Sasa hivi ambaye tupo naye hapa ni Kajala Frida. Yes, mama mtoto, mama Paula. Huyu bwana anasafiri pia sana tu. Ashaenda Dubai, ashaenda South Africa na mwanae Paula. Na sasa hivi pia yuko Saudi Arabia, ndio location yake ambapo inasoma. Kwa hiyo mama Pau naye yuko vizuri kwenye mastaa ambao wanasafiri safiri. Mtu mwingine ama star mwingine ambaye anasafiri ni Harmonize. Kutokana na show zake inabidi asafiri sehemu nyingi tofauti tofauti. Lakini pia sambamba na Posh Queen. Posh Queen ni mdada ambaye sio star sana, lakini anapanda ndege ni balaa sana. Anasafiri sana kwa sababu zamani alikuwa na mpenzi wake nje ya nchi, hivyo ilikuwa inampasa yeye kusafiri. Lakini Harmonize tunajua kazi zake za mziki inabidi usafiri. Sometimes pengine anasafiri yeye kivyake vyake binafsi, lakini shows zinamsaidia sana kusafiri nchi mbalimbali.
Mbalimbali, ameshaenda nchi nyingi kutokana na kazi yake ya usanii. Asanteni sana nawapenda, endeleeni kulike na kusubscribe.